Mtazamaji, na kuelekeza hadi kaunti ya Busia katika swala linalofungamana vilevile na kiti cha ugavana kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka 2022. Baadhi ya wafuasi wa chama cha Jubilee ambao wanamuunga mkono mgombea kiti cha ugavana Lucas Meso ambaye alijitokeza na kushiriki katika mchujo wa chama cha Jubilee na kuibuka bora, wameelekeza kidole cha lawama kwa chama cha ODM kwa kutatiza Meso kunyimwa tiketi ya chama cha Jubilee. Hata hivyo, wanamtaka Meso kugombea kiti hicho cha ugavana kwenye uchaguzi wa Agosti 9 kama mgombea huru.
Wakiongea katika kijiji cha Shibale na ubunge la Butula, wafuasi hao wamesema kuwa ni kinaya kikubwa kwa uongozi wa chama cha Jubilee kumwalika mgombea huyo katika chama hicho na kumpa matumaini, kisha kumhujumu katika dakika za mwisho. Wakiongozwa na Geoffrey Okello na Linus Wandera, wamelaumu vikali chama cha ODM kwa kuendelea kutumia wenyeji wa kaunti hiyo kama vitambara mbovu na kunyanyasa vyama vingine, huku wenyeji wakisalia nyuma kimaendeleo.
Lakini kuna mchezo ambayo imefanywa hapa Busia. Hata ukiangalia ni parliamentary, viti vya ubunge kura haijapigwa hapa. Tumelazimishiwa watu, na inafika wakati hata we hauko ODM, uko Jubilee, umekuja kulazimishwa.
Tusiangalie mara nini. Hatuna mtu hatatoka mahali kwamba eti chama cha ODM ikuje tupangie sisi watu wa Butula. Last time tumekuwa na watu wa ODM na tumeumia sana, ambapo hatutaki tena kurudia na makosa tulifanya. Hatutaki mambo na chama na ODM, hatutaki mambo na kufuatiliwa mambo na chama.
Kwani Busia yote imekuwa chama moja? Sisi tutakuwa tu watu wa kukomandiwa twende mahali fulani tunaenda. Sisi hatuna vile tunaweza tukaamua kama vijana tuseme tunaenda mahali fulani.
Imekuwa na mtu anaitwa Junet Mohamed, yeye ndiye amefinyilia Meso akakosa certificate ODM hiyo moja. Na sisi kama watu wa Nambale, mimi nikiwa kura yetu hatutapigia mahali pengine, tunapigia mheshimiwa nani? Meso.
Aidha, wamemshinikiza Meso kusimama kama mgombea huru katika uchaguzi mkuu ujao ili kuadhibu chama cha ODM kaunti ya Busia.
Mheshimiwa Lucas Meso, wewe ni komanda wetu, na vile wewe ni komanda wetu, sisi kila ambacho utatuambia ndicho kila ambacho tutafuata. Nataka niwapeane changamoto, mimi pia nikiwemo. Saa hii tunaambia Mheshimiwa Lucas Meso wote kwamba aende independent.
Meso ikiwezekana, enda hata kama ni independent, sisi tuko nyuma yako.
Mheshimiwa, mahali mwelekeo utatupa sisi tumekuomba hivyo vile mwenzangu amesema, kama ni dirisha ya independent iko fungua, lakini tutakusikiza pia vile wewe utasema.
Hii mambo ya kutuambia ati ODM, ODM, hatukuli ODM, tunakula ODM, tunakula ODM. ODM ni nini? Walitufanyia nini? Alafu sasa hivi wanatuambia nini? Hatupangwi sisi jamini, tunapangwa.
Mheshimiwa Meso, wananchi wa Nambale wamekubali utupe mwelekeo mahali ambapo tutaenda.
Kwa upande wake, Lucas Meso ameshtumu chama cha ODM kwa kutumia mbinu hiyo kuzima ndoto yake, mbali na kuhujumu demokrasia wenyeji wa kaunti ya Busia, haswa wafuasi wa chama cha Jubilee. Meso amesema kwa hivi karibuni atatoa mwelekeo kwa wafuasi wake, huku akiwataka wenyeji wa kaunti ya Busia kuendelea kuwa watulivu, hasa wakati huu ambapo joto la kisiasa linazidi kupanda.
Saa ya mwisho tukawa na maneno inaitwa coalition. Wenzetu wa ODM akaleta maneno ati Busia sasa lazima, kwa wale watu wako kwa Azimio, Busia sasa lazima iwe ngome ya ODM. Na tu namna hiyo tu ndio cheti ambacho kilikuwa kimeshatayarishwa kaenda namna hiyo. Political parties can destroy someone. Mimi mwenyewe niko na uchungu sana.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa hiyo taarifa. Gavana wa